Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hali yako iko bomba kabisa. Hapa ni Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, mahala ambapo leo Mzizima Dabi inakwenda kushuhudiwa hapa baina ya matajiri wa Dar es Salaam Azam FC dhidi ya mnyama Simba, ambao hawa ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, wakiusaka uchampioni wa tano mtawalia wa ligi hii, na mechi nataraji kupigwa kuanzia mishale ya saa 1 kamili za usiku, na tayari timu ya Mpenja TV tuko hapa, na nikufahamishe kwamba katika mchezo wa kwanza msimu huu wa raundi ya kwanza, mnyama Simba aliibuka na ushindi wa mabao 2-1. Kabla ya hapo alikutana pia katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, mnyama Simba akaendelea kuwa mbabe, akaibuka na ushindi wa bao 1-0. Na katika michezo mitano ya mwisho ambayo wameweza kukutana Azam FC dhidi ya mnyama Simba, Simba amefanikiwa kushinda michezo mitatu, wakati huo Azam FC akiwa hajashinda mchezo yote, akipata sare katika michezo miwili, sare ya 1-1 na sare ya mabao 2-2. Wakati huo ni mchezo mmoja pekee ambao timu moja ilifunga bao na ya upande wa pili haikufunga. Kwa maana hiyo, katika michezo mitano, michezo minne timu hizi mbili zilifanikiwa kufungana, kila mmoja alifunga bao upande wa mwenzake. Na ukijaribu kutazama katika michezo mitano iliyopita ya miamba hii, klabu ya soka ya Simba Sports Club, michezo yao mitano iliyopita, kabla ya hapa wametoka kumshushia kipigo Kagera Sukari, lakini kabla ya hapo alimchapa pia Ruvu Shooting, na kabla ya kipigo cha Ruvu Shooting mnyama Simba alikumbana na sare tatu mfululizo, akipata sare dhidi ya Namungo FC, akipata sare dhidi ya Young Africans, akipata sare dhidi ya Polisi Tanzania. Wakati huo matajiri wa Dar es Salaam Azam FC michao iliyopita wakipoteza mbele ya Mbeya City FC, na kabla ya hapo walipoteza pia dhidi ya Kagera Sugar katika mechi ambayo ilitajwa kuwa na mazonge ya hapa na pale kutokana na kile ambacho kilijitokeza na kuzungumzwa zaidi kwa klabu hii kuweza pengine kukutana na changamoto ya taa kuzimwa uwanjani na kadhalika, na hilo lilizungumzwa zaidi. Lakini michezo mingine ya Azam FC namna ambavyo imekuwepo kwa msimu huu, alishinda mechi dhidi ya KMC mabao 2-1, na kabla ya hapo ilikuwa ni sare dhidi ya Geita Gold na mchezo ambao walipoteza mbele ya Young Africans mabao 2-1, na hiyo ndio mechi kubwa zaidi ambayo wameicheza kwa siku za karibuni hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na kitu kingine ambacho unapaswa kuweza kukifahamu ama kukichukua ni kwamba Azam FC na Simba wanapokutana, hii ni mechi kubwa, na hii ni miongoni mwa mechi ambazo zinabeba taswira ya ukubwa na uzito wa soka la Tanzania. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Albert Mlingo. Yes, na hii ni Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo, na kusema kweli hii ndio hali halisi ama hali ilivyo ya hapa uwanjani. Nikijaribu kukupatia taswira, unaweza ukaona eneo hili mashabiki mbalimbali wa soka wakiwa wako hapa, mashabiki wa Simba baadhi. Tazama mbwembwe za huyo shabiki akiwa na hiyo bunduki yake, anakuambia anapiga vyuma vya moto kweli. Na hapa unaweza ukaona shughuli nyingine za kawaida zinaendelea. Wale ambao wamekuwa wakiuza jezi za Simba unaweza kuziona hapo, lakini vile vile unaweza kuona pia jezi za Azam FC, jezi za wananchi Yanga ziko hapa pia na zenyewe zinaonekana, na mambo mengine yakiwa yanaendelea kama kawaida hapa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Na kumbuka mashabiki wamekuwa na tambo zao, na hapa ninao mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Azam FC. Tusikie matarajio yao kuelekea mechi hii kubwa, ikiwa ni mapema kabisa kabla ya muda wenyewe wa kick off mechi ikiwa inataraji kupigwa mishale ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki. Wao wanasemaje, ni yepi hasa matarajio yao? Acha tuweze kusikia kile ambacho wanaamini kitakwenda kutokea. Naam, kumbuka kwamba Mpenja TV tunapewa nguvu kubwa kabisa na K4S Security, mabingwa wa masuala ya ulinzi, na unaweza kuwatafuta Instagram kama K4S Security. Ukihitaji ulinzi binafsi, ukihitaji bodyguard ama ulinzi kwa ajili ya kampuni yako, waone K4S Security. Tunao vile vile pia Mapembelo Cargo, hawa ndio mabingwa. Ukihitaji kuagiza mizigo ama ukihitaji Fanya mzigo wako uweze kufika kutoka China kuja nchini Tanzania, basi fanya kazi hiyo na Mapembelo Cargo. Na vile vile tunao pia Robi Sportswear, wauzaji wa raba na viatu vikali vya aina zote kwa Dar es Salaam. Wanapatikana Kariakoo, wanatazamana ama wako jirani na Big Boni Sheli. Tunaovunja bei, wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za polisi Tanzania, Tanzania Prisons na mnyama Simba. Maana maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Na vile vile tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Kumbuka pia tunao iCare Technology. Bwana bwana bwana, ukihitaji kuweza kupata kompyuta, laptop ama ushauri wa masuala ya kiufundi kuhusiana na kompyuta na laptop, unaweza kuwaona iCare Technology ambao wao wanapatikana Dar es Salaam, mtaa wa Uhuru na Nyamwezi, wanatazamana na Total Petrol Station. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Yeah. Wako kina dada hapa wanatafakari. Uko poa?
Niko poa.
Mbona kama sura yako sio ngeni?
Labda nanijua.
Unaitwa nani?
Fadhila.
We Simba Azam.
Simba.
Matarajio yako kwenye mechi hii yakoje wewe?
Tunawafunga Azam tu.
No.
Magoli 3.
3-0 au 3 ngapi?
3-0.
Wanafunga nani na magoli?
Sako, Boko na Banda.
Kwa hiyo kwa Sako hapo nataka kunyunyiza manake wewe.
Sako ataweka, Banda anafuatia, Boko anamalizia.
Kwa hiyo shughuli inakuwa imeisha hiyo. Kwa hiyo mkishashinda hapo naamini mnawafikia wananchi sasa.
Tutakuwa bado, lakini tutakuwa tuna moyo ule wa kuendelea. Kwa sababu tukisha draw hata ule moyo wa kuendelea utakuwa haupo. Kwa hiyo tukishashinda tu tunaenda mbele.
Sawa. Ni aje?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Wewe unaitwa nani? Kwa huko kidogo.
Naitwa Semeni.
Wewe mnyama kweli kweli?
Mimi mnyama.
Vipi leo matarajio yako yakoje?
Tutashinda 3 au 4, Mwenyezi Mungu atakavyotujalia tutashukuru.
Ngapi? Una uhakika na mechi?
Na uhakika.
Wewe.
Sakwa atapata goli, Pata Banda atapata goli, na nani yule Kibu Dennis naye atapata goli.
Kibu au? Kibu D, Kibu D.
Kibu D.
Kwa hiyo hawaogopi Azam kabisa.
Hatuwezi kuwaogopa sababu tushawazoea. Kwa hiyo sisi mechi yetu ni nzuri kuliko wao wenyewe. Tuna ubora lakini
Nyewe bora zaidi.
bora zaidi.
Shukrani sana.
Haya.
Jomba shwari?
Shashika kama kawaida.
Baba kama kawa. Wewe mnyama.
Mimi mnyama
Mnawapiga ngapi leo?
tunapiga nyingi tu hawa.
Habari sasa hivi ndugu yangu.
Salama, mambo vipi?
Wema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Bana vipi leo mapema kabisa mna jambo lenu au?
Kama kawaida yetu, unajua uwanja huu mara nyingi sana kwetu unakuwaga mgumu sana. Lakini leo nataka tuvunje miko leo uwanja huu.
Umekuja kuvunja mwiko. Unavunjika mwiko wenyewe?
Kwa Azam kwetu sisi wepesi kweli kweli, wana tatabu hao.
Turejee kwenye pitch yenyewe. Wewe unaamini leo mnampiga ngapi sasa?
Azam leo kajitahidi nyumbani kwake sitomkosa mbili.
Yaani hiyo kajitahidi.
Yaani ndo kajitahidi.
Alafu baada ya hapo maana mnakuwa mnausaka ubingwa ule kwa mbali.
Yaani kama atateleza mzee mwenzetu huyu, kazi anayo. Sisi mpaka sasa bado hatujakata tamaa. Tunasema kabisa ubingwa wa Tanzania bara tunaotaka, na FA vile vile tunaenda kukutana Mwanza huko, kazi anayo kwa sababu kombe la FA ni la kwetu sisi siku zote.
Shukrani sana.
Nashukuru sana. Asante.
Tisha mzee wangu. Bana mzee shwari?
Kama kawaida.
Wewe unaitwa nani mwamba?
Mimi ndo Amani Vesa.
Wewe Azam kweli kweli?
Soma jina juu.
Azam supporter.
Yaani popote anapokwenda Azam mimi nipo nyuma yao.
Shughuli imeisha hiyo.
Ndani ya nchi.
Kwa leo hapa mnyama mnamchinja leo hapa.
Yaani bila shaka mnyama leo anatafunwa na mchele vizuri tu.
Mnampiga na ile juisi ya Azam Cola ukwaju.
Tunapiga na pineapple.
Okay.
Maana unajua nyama na pineapple vitu viwili vinaendana.
Ndio.
Unashusha pineapple kuna kula nyama ya Simba.
Kwa mnyama mnampiga ngapi hapa?
Mnyama anapigwa 2-0.
Naitaka ile ya kimataifa michuano.
Yaani kikubwa sana kinachofanya mpaka sisi mechi ya leo, japo nyuma tumepoteza, lakini mechi ya leo tunataka pointi 3. Ili tukae nafasi nzuri. Kimataifa sisi tunahitaji tuende.
Na mamake mnataka kutumia sasa mgongo wa mnyama kwamba mpige mnyama alafu ndio nyinyi.
Tusogee juu.
Unadhani mnyama atakubali hilo?
Lazima atakubali. Yaani ametaka hajataka, yani leo lazima apotee mnyama.
Yaani hata kama hajataka.
Yaani ametaka hajataka. Yaani leo si pointi 3, yaani kwetu wewe tuna shida nazo. Kwa udi na uvumba.
Wewe unaamini nani leo lazima kivyovyote aingie kambani?
Leo kwanza mimi kwangu kila mchezaji kwanza kwa leo mechi ya leo. Yaani hata kama sasa hivi tukiingia uwanjani. Yaani nyuma kocha anakuambia hata sasa hivi waje au Simba waje tukipige. Maana saa moja wanaona kuchelewa. Wa kwanza Dube anawaliza.
La pili
La pili kuna mchezaji wangu mmoja ni nampenda sana.
nani? Kola au?
Huyo Kola. Yaani bila shaka anapeleka msiba Msimbazi.
Pamoja mzee.
Usiogope, kazi njema.
Jomba vipi? Bana mambo vipi mzee?
Fresh blaza.
Kama kawa.
Kama kawaida sasa.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Selemani Rashidi.
We mnyama kweli kweli.
Yaani mnyama ndaki ndaki yani.
Naona umeshika mashine da.
Yaani mashine hii na hasira. Kwa kumkosa Yanga kule, hapa nimfuata Azam.
Kuna mtu ulimkosa.
Kwa mtu nilimkosa, kwa hapa nimfuata Azam.
Azam kwa unampiga ngapi?
Yaani leo lazima nimpige ngoma 3 bila. Leo hapa achomoki, lazima nimpige ngoma 3 bila na yupo kwao.
Kwa ushakoki kabisa au?
Yaani hapa nishajaza risasi nishamaliza. Kwa nishazipangilia vipi na nishamlia target nitampiga vipi. Ili kusudi niweze kummaliza hapa hapa kwao.
Hizo tatu anaweka kina nani mwana?
Tatu. Wachezaji nao wazuri sana pale. Na Papa Usman Sako pale yupo. Kina Mugaru wapo. Umeona? Nadhani hata kina Shabalala wapo watapiga magoli matatu.
Hatari hiyo.
Hatari baba. Yaani leo hapa hatoki mtu kwao, lakini hatoki mtu hapa kwao.
Sasa mnatokaje kwao wababe hawa matajiri?
Wanaobabegao na tajiri wao. Hapa lazima afe na ni kwao lazima afe.
Wewe utawapiga bunduki kina Kola kina Dube.
Baba hao watoto, ule ni mnyama. Simba ni mnyama? Afu Simba klabu kubwa baza, sio ya kubeza beza hizi.
Mnyama.
Na utajiri wao Azam leo hapa lazima afe.
Du.
Kwa vyovyote vile lazima afe.
Wewe uhofi kwamba Azam bana yuko nyumbani anajua kila silaha kaificha wapi?
Baba, hamna cha nyumbani, unahofia nyumbani?
Nyumbani bwana.
Hamna cha nyumbani hapa, yule ni Simba. Kwa Simba kama Simba kama unavyomjua Simba. Tumemkosa Yanga, sembusa ya Azam mtoto huyo.
Kwa leo baada ya tutakuja kwako. Baada ya mkimpiga Azam leo, ubingwa upo au bado matumaini hola?
Ubingwa, matumaini yapo. Matumaini yapo ya kuchukua ubingwa. Tukimpiga Azam aje amgete atumpige. Ubingwa mnyama anabeba.
Wewe mnataka huku na FA.
Baba, tunachukua kote kote. Hao najifanya unajua kuongea ongea sana, wache ongee, lakini ubingwa tutachukua kote.
Silaha mnaotumia ni
Baba, unaweza unaiona mwenyewe jinsi ilivyo.
mjegeje huo.
Huu hatari baba. Au nikuonyeshe kabisa?
Sema nao.
Unaona ngoma inavyopiga hiyo? Hapo nimetoa risasi hapo. Hebu kusudi siweze kukuua.
Bana Nimepona hiyo. Twende. Ipige tena.
Au nikupige tena wewe mwenyewe?
Pige jamaa, pige.
Naiona hapo risasi nimetoa yenyewe. Risasi nimetoa.
Hapo una test sasa.
Yaani hapo na testi.
Unaonesha matajiri wa Dar es Salaam namna wanavyowanyosha.
Baba, hapa lazima tuwanyoshe leo. Goli 3-0. Hapa hapa ni kwao, lazima tunapiga goli 3-0.
Hemu wape na salamu wananchi. Wananchi si mtaenda kukutana nao pia.
Wananchi wana nini hao? Hawana kitu wananchi. Simba ndo Simba. Kwa hakuna cha mwananchi wala cha nani. Cha wanajidea kwanza sijui ndo Mayele Bihele hao hamna kitu. Umeona? Petu na yule si nimemsahau nani kule mchezaji mmoja matata za Kibu Dennis. Yule mtoto akichukua mpira kiweka kifuani, huyu hatari. Hakukose popote pale hakukose. Umeona?
Bana sawa. Mwamba bwana wewe nimekusikia na unachagiza, oh unasema Azamu hawatoki shwari.
Shwari, vipi hali?
Wewe unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Zawadi Juma, natoka tawi moja la mpira na maendeleo
Huyu mwanao?
Upanga Magharibi pale. Huyu mimi mwanangu tunatoka sehemu moja. Tunatoka sehemu hii Tunatoka Vingunguti.
Moja. Kumbe ndo maana mna kiburi, mnaamini mnampiga Azam.
Kwani wewe Azam asifungike yeye kama nani?
Amewekeza Azam.
Kawekeza nini sasa?
Mafundi wale Dube, Rogers Kola, Poka Tema, Mudathiri Yahya Abbas, Bwana Azam hiyo.
Wewe unachekesha. Hivi nikwambie, mimi sikufichi. Mimi mpenzi wa Manchester. Manchester kapigwa ngapi? Sio 4.
Kuna nyingine tulijichanganya, tulikula nne na watoto kabisa.
Ehe, tulikula 4 na watoto. Lakini kwa Azam lazima afungike goli 3 au 4.
Wewe liwalo na liwe atoki.
Atoki hata ipo nyumbani kwake atoki.
Kweli.
Sijui unanielewa?
Bana ukipigwa itakuwaje?
Hamna.
Umeshaji imagine hiyo.
Ngoja kwanza nikuambie kitu kingine. Kwenye mchezo una matokeo matatu. Sijui unanielewa? Kuna kushinda na kuna kufungwa. Lakini mimi lazima leo Azam kwake atoki.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.